Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidi mursalin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Ama bado, basi leo tunazungumza, mada yetu itahusika na aya ambayo iliyoko katika surati Muhammad aya ya 38. Na aya hii tuliwahi kuzungumza huko nyuma, lakini tulizungumza kwa mukhtasari sana na tukaona kwamba kwa kweli tuliivunja, hatukuizungumza kwa urefu. Sasa tumejiandaa, Mwenyezi Mungu akituwezesha sasa kuizungumza aya hii ambayo inaosema wa in tatawallau yastabdil qauman ghairakum thumma la yakunu amthalakum. Hii aya inayosema kwamba kama nyinyi Waarabu, nyinyi masahaba, maana haya maelezo wanaelezwa masahaba wa Mtume, Mtume anawasomea masahaba na akiwatafsiria, anawaambia hivi, na kama nyinyi masahaba kama mtakengeuka, basi Allah ataleta watu wengine. Watu hao watakuwa ni watu madhubuti zaidi, watu hao ambao hawatolingana na nyinyi. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu kusema kwamba ikiwa maswahaba wa Mtume, maanake hawa wanaozungumzwa hapa na waliopo tayari hadhiri ile aya hii aya wanaelezwa maswahaba kwamba Mwenyezi Mungu anasema kama nyinyi mtakengeuka, yani sasa fikra yenu iko imo katika, haiko tena kwenye dini, iko katika dunia, mkakengeuka mkaona dini haina thamani, basi Allah anawaambia nyie maswahaba. Wakati huo si ajabu Abubakar alikuwa hapo, si ajabu Omar alikuwa hapo, si ajabu Athmani, Sayyidina Uthmani alikuwa hapa, na wengine na wengine walikuwepo hapo tu. Sisemi kwamba kweli walikuwepo, lakini nasema si ajabu walikuwepo, kwa sababu hapa ni darasa la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa ndio wanaotakiwa wafikishiwe pamoja na wenzao. Kwa hivyo si ajabu hapa wakati Mtume akizungumza hivi na hawa walikuwepo, walioambiwa hivi kama aya ya 38 Surati Muhammad, Mwenyezi Mungu anawaambia maswahaba, na kama mkikengeuka basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta watu wengine, watu wengine, na hao watu wengine atakaowaleta hawatakuwa kama nyinyi. Hii ilikuwa ni swala kubwa. Hapa pana swala kubwa. Mtume anaitafsiri aya, anawaambia maswahaba wakubwa na wadogo, kama mkikengeuka basi Allah ataleta watu wengine ambao hawatakuwa kama nyinyi. Manake hao atakaowaleta watakuwa standard zaidi, watakuwa wazuri zaidi, watakuwa wabora zaidi, watamjali Mungu zaidi, hawatakuwa kama nyinyi. Hili suala lilipofika miongoni mwa masahaba lilileta maajabu. Hata mimi na wewe tungekuwepo wakati huo wa masahaba, tungekuwa tuko pale tunasikia Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema tukikengeuka basi Allah ataleta watu wengine ambao hawatulingana na sisi. Sasa tuwatizame masahaba na tunavyowaelewa daraja zao na sifa zao, lakini Allah anasema kwamba kama watakengeuka basi yeye Allah ataleta watu wengine, na hao watu watakaowaleta hawatakuwa kama wao. Yani hao watakuwa ni bora zaidi, standard zaidi, wazuri zaidi, mashujaa zaidi, hawaogopi lawama za wenye kulaumu, na wao wataipigania dini zaidi kuliko wao hao masahaba. Swala hili lilileta masuala mengi mbele ya Waarabu, mpaka wengine ikabidi waulize, ya Rasulullah, ikiwa sisi tukikengeuka Allah ataleta maswahaba wengi, ataleta watu wake wengine ambao sio kama sisi, hao manake ni bora zaidi, wazuri zaidi kuliko sisi. Basi watu hawa akina nani hawa, akina nani? Manake maswahaba baada ya kutafsiriwa aya hii kwamba Allah ataleta watu wengine ambao watakuwa wazuri zaidi kuliko nyinyi, wao ndani ya akili zao hawakuwaona, kila walivyofikiria hawakuwaona, ikabidi waulize ni watu gani hawa? Ni watu gani ya Rasulullah ambao wataletwa, ambao hao watakuwa ni bora zaidi kuliko sisi? Sasa tufikirie kwanza, kabla hatujaenda mbele, tufikirie kwanza ubora wa maswahaba tunavyouelewa sisi, ubora wa sahaba alivyoueleza Mwenyezi Mungu, ubora wa maswahaba alivyoueleza Bwana Mtume, tuifikirie hiyo. Halafu Allah anawaambia kama mkikengeuka, suala la kama mkikengeuka Ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alishafahamu, hawezi kusema kitu Allah ambacho hakipo au hakitatokea. Kama mkikengeuka, ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alikushafahamu kwamba maswahaba hawa watakuja kukengeuka. Kwa hivyo wanaambiwa kabisa wao sio wa mwisho, sio kwamba Mwenyezi Mungu katengeneza wao basi hana uwezo tena eti ya kuleta wengine. Ndio maana anaambia wazi wazi, kinaga ubaga, anayetaka asikie, asiyotaka azibe masikio, kwamba nyinyi ikiwa mtakengeuka, mimi nitaleta watu wengine kuliko nyinyi. Hili ni swala ndio lilikuwa mbele yao. Maswahaba wa radhiallahu anhum wakafikiria kusema, watu hawa Mwenyezi Mungu atawatoa wapi tena? Watapatikana vipi tena? Ikawa sasa pana masuala ya kujiuliza, pana masuala ya kujiuliza ambaye hakuna wa kujibu isipokuwa ajibu mwenyewe Mtume. Hakuna mwingine anaweza kujibu. Ndio wakamuuliza Mtume, Mtume wa Mwenyezi Mungu, basi kama kuna watu wengine, sisi tuna hamu ya kuwajua watu hawa ni kina nani, watu gani hawa watakaokuwa bora kuliko sisi, watu gani hawa ambao Allah kawapandisha kiasi hicho kuliko sisi, watu gani hao ambao Mwenyezi Mungu anasema wao watafanya kazi nzuri zaidi kuliko yetu sisi maswahaba zako tuliokuwa, manake tumeanzisha mambo kuanzia chini mpaka tumefika hapa. Nani hawa? Maswahaba wakataka kujua, maanake kila wakitizama ndani ya akili zao hawaoni jawabu kwamba nani nani nani. Sisi masahaba, Abubakar yuko hapa, Saidna Umar yuko hapa, Saidna Uthman yuko hapa, hawa ndio tumekaa na Mtume bega kwa bega mpaka dini ikafika hapa. Leo Mtume anasema sisi tukikengeuka, Mwenyezi Mungu anasema sisi tukikengeuka ataleta watu wengine. Watu hawa atawapatia wapi tena? Sio kama sisi, wao ni bora zaidi, na maana hata watapata wapi? Sasa Mtume ndio akawajibu sasa, akawaambia fa wallahi, fa wallahi. Kwanza alikuweko pale, alikuwepo Suleiman al-Fursi. Suleiman al-Fursi alikuwepo katika ukumbi huo. Yanazungumzwa haya, huyu Suleiman al-Fursi yeye ni Mwajemi, sio mtu wala si Mwarabu, huyu ni Mfursi. Watu wengine ukiwataja Wafursi wanafikiria ni kama Waarabu. Wafursi ni wengine, wala hawafanani kama hivi anavyosema Mwenyezi Mungu, wala hawatakuwa kama nyinyi. Yaani Wafursi ni Wafursi, sio Waarabu. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu. Waarabu ni bali ndio hawa maswahaba zake, lakini watu watakaowaleta Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watakuwa ni Wafursi, sio Waarabu. Sasa sahaba anauliza, ya Rasulullah, ni watu gani hawa? Ndani ya ile barza, ndani ya ile darsa alipokuweko Mtume, alikuweko bwana mmoja akiitwa Suleiman al-Fursi. Suleiman al-Fursi yeye ni Mfursi na yeye ndio alikuweko pale na alikuwa jirani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapiga kofi kwenye paja la Suleiman al-Farsi, akalipiga akasema, watu wenyewe ni hawa Wafursi, yani watu wa Iran. Hawa ndio nyinyi mkileta jeuri mkaacha kushirikia dini, Allah atawachagua hawa. Hawa ndio watakaokuja wakainyanyua dini ikafika mahali pake. Kwa hivyo hawa ndio watu bora zaidi kuliko nyinyi, anawasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunatakiwa tuelewe hivyo. Kwa sababu haya sio maneno ya Kurwa wala sio maneno ya Bakari. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Nitaleta watu wengine ambao wao watakuwa bora zaidi kuliko nyinyi na hawatakuwa kama nyinyi. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa maana hawa ni bora zaidi kuliko nyinyi. Ni ya Mwenyezi Mungu haya, sio maneno ya mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliza sahaba ni watu gani hao, basi Mtume alilipiga kofi paja la Suleiman al-Fursi akasema watu wenyewe ni hawa Wafursi wa Iran, hawa wa Irani. Sasa hapo msikilize Mtume anasema fa wallahi, na hapa yule ambaye dhati yangu mimi, nafsi yangu mimi imo katika dhamana yake yeye. Mtume anaapa sasa, kwa sababu ameshajua kwamba hili jambo kwa hawa kuamini kwao maswahaba itakuwa ni ngumu sana. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Kwa hivyo nawajulisha, fa wallahi, na apa kwa yule ambaye dhati yangu mimi imo ndani ya nafsi yake yeye, ameidhibiti yeye dhati yangu mimi. Hawa Wafursi hawa wa Iran wa Ajemi Hawa hata itakuja wakati hii imani itakuwa imeshakwenda juu, imepanda juu mpaka inakuwa ile imani sasa inaonekana kama nyota tu. Hakuna tena tamaa kwamba hii imani itarudi ardhini. Hawa Wafursi wataifuata kule kule imani, wataichukua, watashusha nao, watakuja nao chini na imani itapatikana chini. Haya ndio maneno aliyosema Mtume kwamba Wafursi wa Iran wa Ajemi hawa, hata kama imani imeshakwenda alijojo, iko juu sana, inaonekana kama nyota tu, kama nyota tu mnazoziona katika bango yetu, kama nyota tu mnaona hivyo, basi ile imani ikapanda mpaka ikafika hapo. Wafursi wataipandia kule kule juu, wataikamata imani ile, watakuja nayo ardhini, na watu watapatikana, na imani itakuja tena, na dini itanyanyuka. Sallu ala Muhammad. Kwa hivyo hivi ndipo maelezo anatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kayatoa maelezo haya kwa sababu yalikuwa kuaminika kwake na kukubalika kwake kwa maswahaba kuna ugumu mzito. Eti wapatikane watu watakaokuwa wana imani, waliokuwa wa madhubuti zaidi, na watakaokuwa yani wana udhibiti, wana umadhubuti zaidi kuliko maswahaba, kuliko wao. Ilikuwa sio jambo la kulisema hivi hivi, ndio maana Mtume akatanguliza kiapo. Kwa hivyo tunasema haya. Kwa nini tunasema haya? Tunasema haya kwa sababu ndani ya zama zetu hizi tumeshayaona haya. Leo watu duniani wa Palestina leo wanasaidiwa, yani Irani na Irani ambao wao ni Waajemi, wa Palestina ni Waarabu, ni vyombo tofauti, lakini kwa mujibu ya kutii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama alivyosema Mtume, hawa ndio watakaokuwa watu madhubuti, watairudisha imani hata kama ishakuwa juu kiasi cha nyota, watairudisha chini. Leo tayari kalima ya la ilaha illallah Muhammad rasulullah inaheshimiwa duniani na inaheshimiwa kupitiaje? Kupitia kwa namna ya kazi wanayofanya wa Iran. Sasa basi, nini sisi tuliobakia tufanyeje? Maneno ya Mwenyezi Mungu ni haya kwamba wa Irani ndio watu bora. Sisemi mimi. Allah aliwaambia wenyewe Waarabu, aliwaambia wenyewe masahaba wa Mtume sallallahu radhiyallahu anhum, aliwaambia moja kwa moja, nitaleta watu ambao watu hao wako madhubuti zaidi kuliko nyinyi, na wao sio kama nyinyi. Sio kama nyinyi. Hao manake madhubuti zaidi, wako vizuri zaidi, imani kali zaidi, na kila kitu zaidi. Leo Waarabu wameshakataa, na sio wamekataa leo. Mtume Allah aliposema mkikengeuka, Waarabu hawakukengeuka leo. Maswahaba radhiallahu anhu hawakukengeuka leo, walikengeuka wakati ule ule. Mtume bado yuko tayari anataka kuzikwa, basi Waarabu walishakengeuka, walishakataa kufuata dini. Na tangu wakati huo walipokataa Waarabu kufuata dini, wakakataa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, taraktu fikum thakalaini, maelezo ya Mtume, taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu. Wakakataa Waarabu, wakakataa maswahaba wa Mtume radhiallahu anhu, wakatokea wengine wakakataa. Sio walikataa tu, walikengeuka mkengeuko mkubwa, kwa sababu hata wale waliowekwa kwamba ndio wawaheshimu dini ipate kwenda mbele waliwaua. Na tangu wakati huo dini hii haikuwahi tena kusimama. Dini hii inakwenda chini tu, inakwenda chini tu mpaka imefika leo. Na leo Allah kahitimisha kwa kuwaleta Waajemi tayari wale wale iliyosema Qur'ani, wale wale aliyosema Mtume kwamba hawa ndio watakaorudisha imani ardhini, wale wale ndio tayari wamo ndani ya mapambano kurudisha imani hapa duniani. Kwa hivyo nini juu yetu tunasema hivi? Tunachosema hivi, wakati akitokea mwema ambaye wakunusuru dini, wakati wakitokea watu wa kunusuru dini na wakawa madhubuti, sasa sisi tufuate maneno ya Allah ni haya. Nitaleta watu wengine, na Mtume akatafsiri watu wenyewe ni nani? Watu wenyewe ni Waajemi, na tayari nakuja tayari kama alivyosema Allah, kama alivyosema Bwana Mtume. Sasa imani inakuja ardhini, na wale waliokuwa wakijifanya kwamba wao ndio dunia ya kwao Mayahudi, sasa hivi na wao wanakiona cha mtema kuni. Yale aliyosema Allah yanatimia, na aliyoyalia kiapo Mtume Muhammad yanatimia. Mimi na wewe tunatakiwaje sasa? Mimi na wewe tunatakiwa tuunge mkono Kama vile walivyoambiwa wale atakuja nani? Atakuja mtume. Kwa hivyo nyinyi mtatakiwa kumuunga mkono. Alivyokuja wale waliomuunga mkono mtume, basi wallahi walipata daraja kubwa mpaka leo tunawazungumza, na wale waliompinga wamepata hasara mpaka kiyama kitasimama. Kwa hivyo na sisi tunatakiwa sasa, maelezo ya Allah ni haya, atatuletea watu atatuletea watu tena, watu wenyewe watakuwa madhubuti, na tena madhubuti wenyewe watawazidi masahaba. Tayari wameshakuja na aliwataja mtume, hawa watakuwa ni wa Iran, Waajemi, na tayari Waajemi wapo, na tayari ule madhubuti aliosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qurani tunauona kwa macho yetu, ule madhubuti aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari tunauona kwa macho yetu. Kwa hivyo mimi na wewe tukipingana na elezo hili la Allah subhanahu wa ta'ala, kama mukikengeuka nitaleta watu wengine. Bwana, mtaleta watu wengine tena, hao watakuwa bora kuliko nyinyi. Na mtume akasema hakuna watu wengine atakaoleta isipokuwa atawaleta Waajemi. Maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume yameshasimama mbele yetu. Sisi tuliobakia ni wajibu sasa kuitikia Qur'ani kama ilivyosema aya hii ya 38 ya surati Muhammad. Na ni wajibu wetu kumuunga mkono sasa Mtume Muhammad. Alituelekeza watu hao watakuwa watu gani na sifa zao zitakuwa zipi, na tayari wameshatokea leo. Kwa hivyo tuliobakia sasa hivi tuungane Waislamu wote duniani, Waislamu wote duniani, Waislamu tuungane sasa na Iran na Waajemi katika kuisimamisha haki duniani. Atakayefanya hivyo alhamdulillah atayakuta mbele ya Allah malipo makubwa, na yule atakayebakia katika ususuwavu, hii aya ikampita kama haioni maelekezo ya Bwana Mtume na kiapo chake alichoapa, watu akakifanya kama hasikii, akawa anatororokea mbele tu, basi huko mbele anakokwenda atahadhari, huko mbele atakutana na moto wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunasema, na itakuja hii tunaofuata nyingine topic tunaofuata tutazungumzia hili hili, lakini tutaiweka mbele yetu maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tumeweka aya ya Mwenyezi Mungu mbele yetu, na inayokuja tutaweka maelezo ya Bwana Mtume mbele yetu, lakini makusudio watu wote sasa, Waislamu wote sasa tuungane na Iran katika kusimamisha dini, tuungane na Iran katika kuondosha dhulma ya makafiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.